Wafanyakazi katika sekta mbalimbali na afisi za umma wametakiwa kuzingatia ufumbuzi wa habari kwa Wakenya kuhusu masuala muhimu afisi zao zinatekeleza kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuna uwazi na kurejesha imani katika serikali. Haya yameibuka wakati wa kikao kilichowaleta pamoja wanaharakati na Wakenya wa kawaida jijini Nakuru kilichoandaliwa na shirika la Katiba Institute kwa ushirikiano na ubalozi wa Norway humu nchini.
Access the information or not knowing how to access the information really becomes a problem because the information is crucial to all aspects of our lives. So it's the basis really of how we can decide whether our money is being spent correctly, or whether the reasons for which we have elected our officials are actually being carried out in the way that we imagined that would happen.
Kenya went through a very participatory and broad process to develop a new constitution. But that paper is nothing in itself unless it's being implemented and that people are aware of what is actually written in the constitution.
When you look at the Adani, when people did access to information, the duty bearers who are in the offices refused to disclose information. And in my view, it is an act of impunity. Those people who refuse to disclose information, they are violating the Constitution. And actually, they are unfit to hold those offices that they are holding.